Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa video yetu nyingine mpya siku ya leo, ambao vijana 95 wa DMs washtakiwa kwa uhaini. Yaani huo uhaini wanaosemekana wameshtakiwa kwa uhaini ni kipindi hiki, unajua bana, cha matatizo yaliyotokea. Kwa nini hawaongelei kuhusu maiti ya hao watu wamekosekana? Kumekamatwa hao vijana Kitanzania. Unaona hao vijana wanaoshuka kwenye basi wote ni Watanzania wenzetu, ni wadogo zetu, ni wadada zetu, ni wakaka zetu, ni wababa zetu, ni familia zetu. Sasa hivi serikali, yani unaona vijana kama hao, yani wanatia huruma kwelikweli, sio watu wa kuangalia, lakini tutafanya nini? Ni serikali imeamua kufanya hivyo. Tuwaombee Mwenyezi Mungu kesi yao, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, lakini ndivyo unavyoona vijana hao ndo wamehukumiwa, ndo wamepelekwa mahakama leo, vijana 95 wa DSM, yani vijana 95 wa DSM wanaambiwa wanahukumiwa kwa uhaini. Sasa uhaini wa nini? Kwani hakuonekana watu walikuwa wanapiga watu risasi? Hakuonekana watu walikuwa wanaua watu, walikuwa wanafanya nini? Lakini kuna kuja kusemekana vijana kama hao. Lakini mimi nitasema tu nyinyi ndo mashujaa wa Tanzania, tutazidi kuwakumbuka na kesi yenu Mwenyezi Mungu ataifanya wepesi, kuna muda tu mtatoka. Najua leo video kama hiyo kijana mamake akiona au babake au familia yake au mtu yoyote akiona video kama ile kweli atajisikia vibaya, akiwa anaona kijana wake anapelekwa kwenye basi kama vile au msichana wake, utajisikia vibaya kweli kweli. Ni jambo la maumivu, lakini hatuna jinsi ya kufanya. Tuzidi tu kuwaombea Mwenyezi Mungu na hakuna lolote tunaweza tukafanya. Na kitakachozidi ni kumwambia tu Mama Samia, Mama Samia, wewe ndo rais wetu wa sasa hivi tuliokuwa naye, wewe ndo tunakutegemea, wewe ndo tutanasubiri huruma yako, kama utawaachia, kama utafanyaje ni wewe. Lakini ndivyo unavyowaona. Hiyo ndo habari mpya iliyojiri sasa hivi, au vijana 95 ndo wanavyopelekwa. Hatujui hatima yao itakuja kuwa vipi. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike ili upate update video zetu. See you next video guys. Bye bye.